Mwananchi amedhulumiwa eneo lake, inatokea eneo lingine mwananchi ana jambo lake ambalo anataka serikali itatue, anaenda siku ya kwanza, akishafika anaambiwa njoo kesho, anaendelea kuzurura hapo, anazurura. Kesho akija anaambiwa uje wiki ijayo, anaendelea kuzungushwa zungushwa, anazungushwa zungushwa. Akija wiki ijayo anaanza kuuliza, hivi ulisemaje? Anakoma huku, ulisemaje? Si nilishakwambia. Mwananchi anapotumia nauli yake kufuatilia jambo, maana yake lile jambo ana umuhimu nalo kwenye maisha yake. Anafuatilia mpaka nauli zinaisha. Nauli zikishaisha, anabakia nyumbani, anasubiria viongozi wakuu waje aeleze shida yake kabla Mheshimiwa Rais hajafika, ama makamu wa rais ama waziri mkuu, anaamua aweke bango kwa sababu ameshaenda ofisi zote hajasikilizwa. Akiweka bango ananyang'anywa kabla viongozi wakuu hawajafika. Haya mambo yakome. Kama tunataka mwananchi asibebe bango, twendeni kila siku, kwa ndio majukumu yetu ya kila siku. Twendeni kila siku tutatue kero yake. Kama kero yake inatuzidi kimo, tunapokwenda ngazi ya juu tuende na hiyo, tuende nayo hiyo ikashughulikiwe na turudishe mrejesho. Hiyo ndio maana halisi ya kusogeza huduma kwa wananchi. Hatuwezi tukasogeza huduma kwenye kila kijiji, kwenye kila wilaya, halafu tunamtaka mwananchi yeye mwenyewe akafuatilie jambo lake Dodoma. Sisi tunafanya nini kule? Nimesema tena, wazembe wasijifichie kwenye kivuli cha wafanyakazi bora. Nchi hii ina watumishi wa umma wanaofanya kazi nzuri, ndio maana imepiga hatua. Lakini wale wazembe ndio tutakaoshughulika nao, wale wavivu ndio tutakaoshughulika nao, wale wala rushwa ndio tutakaoshughulika nao. Na nimeelekeza kote nipate taarifa, kote nipate taarifa, ndio nitakayoanza nayo. Nitapata taarifa zote, ndio nitakayoanza nayo. Lazima wananchi wapate manufaa ya kazi kubwa ambayo mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anakesha akifanya kwa ajili ya matunda ya Watanzania wanufaike na nchi yao. Lazima wanufaike nayo, lazima wanufaike nayo. Na ndugu zangu Wanaikungi.